Asante. Leo tumetembelea shule ya sekondari ya Mlowa Barabarani na hapa tupo na madamu. Madamu, naitwa nani?
Kwa majina naitwa Madam Beatrice Kinyunyu.
Una cheo gani hapa shuleni?
Kwa hapa shuleni mimi ni mkuu wa idara ya somo la jiografia, vile vile ni mtaalamu wa masuala ya tehama.
Nyie hapa kama staff kwa ujumla mnanufaika nini na uwepo wetu?
Kwanza kabisa naweza nikasema ujio wenu umetunufaisha vitu vingi sana. Moja, kwa upande wa kazi zetu hizi, kama mlivyokuja mkatukuta tuko bize bize na masuala ya usahishaji, na mmejikuta kwamba mmeingia kwenye kutusaidia, tumefurahi sana, tumenufaika. Mbili, naweza nikasema mmetunufaisha haswa kwenye swala la kiroho. Shuleni petu kwa namna moja ama nyingine tulikuwa nyuma. Tulikuwa hatujui, kwa baadhi ya watu, sio wote, tulikuwa hatuna ule uelewa kwamba tuombe vipi, baadhi ya sala ambazo zinaweza zikatusaidia kwenye kukua kiroho. Lakini kupitia ujio wenu na mmekuja na hivi peperushi, nadhani asilimia kubwa ya watu wa hapa shuleni, walimu kwa wanafunzi, basi watakuwa kiroho.
Asante sana madamu, shukrani sana.
Asante sana.
Tuko mubashara kama unavyotuona hapa, tuko live kwa Wagogo wanavyosema. Naam, tuko wilaya ya Chamwino na tuko ndani ya sehemu inaitwa Mlowa. Tupo katika mission ya INREACH kama unavyotushuhudia hapa. Niko na watu mbalimbali ambao tuko nao katikati ya meza yangu hapa. Nitaanza na ndugu yangu hapa, sijui unaitwa nani ndugu?
Kwa majina naitwa Elisha Ezekiel Idaha, ni mwana USCF. Tuko pamoja katika mission ya kueneza neno la Mungu kutoka UDOM. Tuko hapa shule ya Mlowa Barabarani. Leo tumeona tuwatembelee kuja kueneza injili kwa wanafunzi, lakini tumefika hapa sisi kazi yetu ni kama walimu pia. Tumefika, tumepokelewa, tumekuta kazi mbalimbali kwa walimu. Wametupa kama mnavyotuona hapa, tunawasaidia kusahisha mitihani. Tunamshukuru Mungu kwa kweli, tunajivunia kuwepo mahali hapa.
Naam kabisa. Na tumeona kijana ameeleza mambo mazuri yanayopatikana ndani ya INREACH ya Mlowa. Unashauri nini zaidi wanaotutazama ambao wanatuangalia kwa muda huu?
Na washauri kwamba tuzidi kumtumikia Mungu, maana unavomtumikia Mungu ndo unaweka hazina yako mbinguni. Tujitoe zaidi katika kueneza neno la Mungu.
Naam kabisa. Na pia nakuona hapa unafanya shughuli za usahishaji. Na mbali na hapa una kitu gani?
Asante sana. Kama unavyoniona hapa kwamba nipo nasahisha mitihani na nipo nafanya kazi ya kijamii. Kwa hiyo mimi kuwepo mahali hapa sio tu kuja kueneza neno la Mungu, Injili, lakini pia kufanya kama kazi hizi hapa. Maana na mimi ni mwalimu, natakiwa kufanya majukumu kama haya.
Je, una fani yoyote mbali na ualimu na mbali ya usahishaji labda?
Ndiyo, nina fani nyingine, ninapenda sana kuimba, kucheza, kumchezea Yesu.
Na unaimba kwaya gani hapa USCF?
Naimba kwaya ya vijana, USCF kwaya.
Na natumaini kabisa watu wanaoimba kwaya ya vijana wanakutazama, wako live kabisa, ama kwa Wasukuma wanavyosema tuko mubashara. Una nini cha kusema katika kwaya ambao wanaimbia na vijana ambao wanakutazama muda kama huu?
Kwanza kabisa nipende kuwakaribisha watu vijana. Unajua unapomtumikia Mungu katika uimbaji na ni kijana, kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba unaweka hazina mbinguni. Kwa hiyo mimi nawakaribisha wale wote ambao wanatamani kujiunga na kwaya, karibu sana. Kwaya ni sehemu ambayo inampa mtu amani na furaha.
Nawaambia kwamba kumtumikia Mungu jamani kuna faida, kueneza injili kuna faida, kwa sababu unaposhughulika na kazi ya Mungu na Mungu naye anashughulika na kazi yako.
Nipo na idara ya sanaa, niko na watu mbalimbali, nami nikianza na ndugu yangu mpendwa ama mjoli hapa. Madam, karibu, unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Vicky Joel.
Naam, na madam, kwa nini uko hapa?
Tuko hapa kwa ajili ya INREACH Mission, na tunavyozungumzia INREACH Mission ni tunakuja kufanya huduma ya kulitangaza neno la Mungu, lakini pia ndani ya huduma ya kulitangaza neno la Mungu tunatoa huduma mbalimbali kwa jamii kama kufika mashuleni kwa ajili ya kufundisha. Kama mnavyotuona hapa, tupo kwenye idara ya sanaa, tunasahisha mitihani.
Naam kabisa. Madam, una nini cha kutuambia ambao hatujaweza kutamani kufika INREACH na tunakutazama hapa, unatushauri nini?
Nipende kusema tu kwamba nitoe rai kwa kila mmoja kufika INREACH kwa sababu ni sehemu nzuri. It is the place that you can socialize with people, unajuana na watu, you get connection here, lakini pia unajifunza mambo mengi kutoka kwa watu ambao usingeweza kujifunza mahali pengine popote pale. Lakini pia tunavyozungumzia kuhusiana na hizi INREACH Mission, ni sehemu ambayo wewe unaweza ukazungumza na Mungu wako, lakini pia ukamkumbusha Mungu kuhusiana na habari ya sadaka yako ya muda na sadaka yako ya mali ambayo unakuja kuitoa mbele zake, kwa sababu siku zote tunaambiwa kwamba tujitahidi sana kuacha alama mbele za Mungu, kwa sababu unaposogea mbele za Mungu unamwambia Mungu, kumbuka ile sadaka niliyoitoa MLOWA, kumbuka ile sadaka yangu ya muda na ya mali niliyoitoa katika eneo lile. Basi Mungu anapata kukukumbuka, kwa sababu hata Musa aliulizwa una nini mkononi? Musa akasema nina fimbo. Akatumia fimbo yake kuwavusha wana wa Israeli. Na wewe kesho ukisogea mbele za Mungu atakuuliza una nini mkononi? Utamwambia Mungu, kumbuka ile sadaka yangu. Basi Mungu atakuvusha. Kwa hiyo INREACH ni mahali pazuri sana.
Na madam, na una idadi ya INREACH ngapi mpaka sasa?
Nimehudhuria INREACH mbili ya Mpalanga pamoja na MLOWA, nimehudhuria outreach mbili ya Kondoa pamoja na Iringa, na nimemwona Mungu kwa viwango vikubwa sana.
Na madam, katika hayo yote una ushuhuda gani katika kuhudhuria INREACH?
Shuhuda zipo nyingi, lakini kuna ushuhuda mmoja ambao sitaacha kusema mahala popote pale nitakapokwenda leo, kesho na hata milele. Nakumbuka niliingia kwenye mtihani wa nasoma kitivo cha elimu Chuo Kikuu cha Dodoma. Nakumbuka niliingia kwenye mtihani wa Kiswahili. Niliingia kwenye mtihani ulikuwa ni mgumu, yani ni mgumu, sioni swali la kujibu. Lakini nikamwambia Mungu, sawa, mtihani ni mgumu, lakini mimi ninaenda INREACH, ukashughulike na usahishaji wa huu mtihani. Nikisema sikuandika chochote ninamaanisha, yani sikuelewa chochote nilichokiandika, lakini kupitia sadaka yangu niliyoenda kuitoa Mpalanga, I say Mungu alionekana sana, yani sana, sina namna ya kuelezea, lakini sana, matokeo yalikuja vizuri.
Naam kabisa. Hatimaye mtazamaji unaotutazama, tunaona mambo mazuri ambayo yanapatikana ndani ya INREACH na katika outreach. Ni jukumu lako sasa kujitafakari na kujitazama wewe binafsi unaotuangalia, unaotutazama katika channel ya YouTube, pia katika Instagram na unayetutazama video katikati ya USCF CoED ndani ya Theater 4. Naam kabisa. Na kwa msisitizo ambapo tunaona kuna faida gani nyingine ambayo tunazipata kwa kuja INREACH?
Faida zipo nyingi, lakini faida kubwa sana ambayo nataka kuzungumzia ni kwamba unapokuja huku kwa wale wadada na wale wakaka ambao bado hawajapata maono, unaweza ukaja huku ukapata maono. Sisemi imetokea kwangu, hapana, lakini kuna wengi wameshuhudia, wamekuja huku wamepata maono yao. Kwa hiyo unakaribishwa pia, kama unajua huna mke, huna mume, usijifungie huko. Ukija huku maono unapata vizuri, unapata mke mwema, unapata mume mwema, na mke mwema, mume mwema huwa anapatikana kanisani. Alafu kitu kingine, ukikaa chuoni kule huamshwi, lakini huku unaamshwa, unaitiwa chakula, unaandaliwa maji ya kuoga, kuna maziwa, kuna yani everything good. Kwa hiyo karibuni sana, yani sana sana.
Ewe kijana, kwani unachelewa kuja INREACH? Karibu sana INREACH. Niko na mwalimu, naomba atajitambulisha kwa majina yake na kwa vyeo vyake. Karibu ndugu mwalimu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mwalimu Kitula, ni mwalimu wa MLOWA Barabarani Sekondari, ni mwalimu wa masomo ya fizikia. Ninashukuru sana kwa ujio wenu kwa sababu mmeweza kututia moyo katika kazi hizi, lakini pia mmeweza kutusaidia katika paneli za marking kama mnavyoona hapa. Ndugu zetu wapo wanasahisha mitihani hii ya kidato cha pili somo la fizikia, lakini pia tunashukuru sana na tunawakaribisha sana MLOWA Barabarani hata katika mnapokuja kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo. Tunawakaribisheni sana na tunashukuru sana kwa ajili ya umoja wenu.
Kama ulivyomsikia mwalimu alivyojieleza, na pia nipende kuona kwamba Ndugu unanitazama ya kwamba una hari ya kwenda INREACH na ya kwenda outreach. Ni mambo gani mazuri yanayopatikana ndani ya INREACH kama mwalimu alivyotueleza hapa. Nipo na wasilishaji mbalimbali kama panel inavyojieleza hapa. Nipo pia na watu mbalimbali ikiwemo madam hapa, anaweza kujitambulisha kwa majina yake, sijui anaitwa nani. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru kuwepo hapa Mlowa na tumemwona Mungu kwa viwango vingine. Amina.
Amina sana. Niko pia na kijana hapa atajitambulisha kwa sifa yake ama ana taaluma gani katika ndani ya INREACH na ndani ya COED. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu aliye hai. Tumetembelea shule ya Mlowa Barabarani tukiwa kama wanafunzi wa chuo kikuu cha UDOM ambao tumekuja kufanya huduma ya INREACH ya kueneza habari ya Mungu. Lakini pia tukaona si vema tuje tufanye swala la kufanya kazi za kitaaluma, kwa maana tumesomea professional mbalimbali za masomo. Kwa hiyo tupo tunaendelea na marking za mitihani hapa, kama mnavyoona hapa mitihani inaendelea kusahihishwa hapa. Mungu ameendelea kuwa mema na mwaminifu kwa sababu katikati ya usahihishaji wa mitihani tumeendelea kupiga pia stori ambazo zinahusiana na habari za Mungu. Kwa hiyo tumebarikiwa sana na kikweli Mungu wa mbinguni azidi kutupatia nguvu ili kusudi kesho turudi hapa mahali kufanya kazi nyingine tena. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimefurahia sana INREACH, nimemwona Mungu katika viwango tofauti tofauti. Tumewasaidia watu kazi, watu wamepona, wamefurahia. Ona walimu wanavyofurahia, tumewasaidia kazi. Ni kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo wewe hapo ambao hujawahi kufika INREACH wala Outreach, kuja Bwana anafanya hizo coursework ambazo zinalegealegea huko, unashindwa kufikisha coursework, una masapu na makeli huku kuna kupumzisha akili zako, unafurahia, unamwona Mungu. Sio masomo tu, hata katika maisha Mungu anakusaidia. Karibuni wote INREACH.
Bila kusahau kusubscribe katika YouTube channel yetu UDOM USCF CoED.
Jambo la kwanza nalo kushauri kwamba katika maisha ambayo unaishi, jaribu kutenga muda kidogo kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Tumekuja hapa Mlowa Barabarani, tumekutana na mwalimu wetu hapa, ametushauri mambo mengi, mambo mengi ambayo yanahusiana na maisha. Kwa mimi of course nimefurahia kuwepo katika eneo la Mlowa Barabarani na kuomba wewe mwenzangu unanitazama mahali hapa, siku nyingine ukisikia kama kuna mission kama hizi hapa, karibu sana. Tutakuja kukutana na ndugu zetu mbalimbali wenye mahitaji maalum. Kwa tutawasaidia na wenyewe wanahisi kama kweli kuna watu ambao wanamtumikia Mungu katika maeneo ya chuo. Mimi yangu ni hayo tu.
Mazuri sana.